Moja, mzee ambaye alikuwa anasimamia watoto na kuchukizwa na ile kazi anayofanya watoto. Kwa hiyo kuna wakati kajitoa katika orodha ya watu wanaoweza kuhifadhi Qur'an. Ujumbe wa kwanza. Lakini hili ni kwamba kila mmoja anao uwezo wa kuhifadhi Qur'an, ila Qur'ani inahifadhi kwa mbinu. Kuna mbinu maalumu, kuna njia maalumu za kuhifadhia Qur'ani. Ikiwa mtu atazifuata, mtoto atahifadhi na mtu mzima atahifadhi. Kuna mzee mama mmoja wa miaka 60, miaka 60 aliingia kambini kwenye muaskari wa kuhifadhi Qur'ani, aliweza kuhifadhi Suratul Baqara yote kwa muda wa siku takriban 48. Kwa nini kaweza kuhifadhi? Kwamba kulikuwa na watu ambao wanauelewa wa kuhifadhisha Qur'ani. Na maana na sisi tukifuata, kama tutazipata mbinu, wanaume tusiseme au watu wazima tuseme kwamba hatuwezi, tuseme hatujapata mbinu, lakini tusikae tujianze kufanya, tutaweza kuhifadhi inshallah. Lakini nyingine, ujumbe mwingine ni kwa mzee kashikilia kwamba hawa watoto wachoka. Ni kweli, mapumziko kwa mtoto ni kitu muhimu. Ina maana sisi wakati tunapopanga tupange kwamba mtoto apate muda wa mapumziko, na atafanya kazi nzuri ikiwa atapata kupumzika, tutaweza kukua. Ndio? Kwa ina maana kubwa ni kinga, ni kitu ambacho kinawezekana. Kusoma Suratul Ikhlas kila mtu anaweza, Suratul Falaq kila mtu anaweza, Suratul Nas kila mtu anaweza. Alafu akasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Ni kitu kidogo, lakini ikiwa mtoto atafanikiwa akifanya hicho, hakuna kiumbe yoyote ambaye ataweza kumsudi mtihani. Nimalizie kwa mifano ya kwamba Sheikh Ali Mlali hapa kaja akasema neno lake la mwisho, akasema hivi, kukimbia skuli inaonyesha kwamba watu wengi wanaamini kwamba ukikimbia skuli ukapata muda mzuri wa kujitayarisha ndio unakupa mafanikio yako vizuri skuli. Alafu kasema si kweli. Mimi nitamalizia hapa kwa mifano tu na iwe ndio mwisho. Kukimbia skuli, kukimbia madrasa si sababu ya kwamba wewe utafanikiwa skuli kiuhakika, hilo si kweli. Ila kushikamana na madrasa inaweza kuwa ni sababu tosha ya kufanya wewe ufaulu, kwa sababu nyingi. Moja, unapokimbia Qur'an ina maana utafanya juhudi binafsi wewe na mwanao na jirani yako na walimu wako, lakini utakuwa umekosa msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nguvu zako hazina baraka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo kushindwa ni jambo rahisi zaidi. Lakini ikiwa umeshikamana nayo Qur'ani, ina maana utakuwa unatumia juhudi kama sababu, lakini una msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio ataweza kukuletea mafanikio. Sasa kwamba wao ni kusoma Qur'ani. Kwa ina maana ikiwa utashikamana na Qur'ani, hapa ndio pekee pahali ambapo pataweza kuweka katika sehemu nzuri, yani masomo utafaulu. Alafu baada ya kufaulu masomo, ina maana utakuja kuwa ni mtu wenye maana nzuri katika jamii. Si kila mtu ambaye ana PhD ni mzuri ndani ya jamii, hapana. Wapo wengi ambao yeye ana shahada ya mwisho, anayo PhD, lakini ndio mtu mbaya ndani ya jamii. Sasa ina maana hii tofauti yake na tofauti ya huyu ambaye ana Qur'ani kubwa sana, kwamba huyu ni kama yeye, ila yeye ana manufaa kwa jamii, ana manufaa kwa watu, ana manufaa kwa ile jamii iliyomzunguka. Lakini huyu naye anayo PhD, lakini haimfalii zaidi ya kuwa yeye mwenyewe kwenye tumbo lake, lakini maisha ya mbele haya ana faida naye, lakini pia jamii yake haina faida naye. Na mwisho wa hili, mzee sasa, kinachotokea katika madrasa nyingi ni kwamba badala ya mzee kwenda kuungana na mwalimu mkono kwamba sisi huyu mwanangu mimi kwa namna yoyote kuwe naye ili asome, kinachotokea ni kinyume Kwamba mzee huenda kifua mbele vita na mwalimu ili ampate mwanawe ampeleke ima kambi au tuition au asafiri ende kwa aloa. Hakuna mwalimu ambaye ana jukumu la kumsomesha mtoto zaidi ya mwanawe. Walimu wote wamefanya kazi wanaoifanya ya ualimu kwa kujitolea na kwamba Allah akawapa hidaya hiyo kuwasaidia watu ambao wao hawawezi kusimamia jukumu lile. Sasa ina maana yeye, wewe umesaidiwa jukumu, lakini matokeo yake unaenda kupambana na mwalimu. Huyu mtoto kesho kutwa anasafiri, kwa hiyo kamaliza mtihani lazima asafiri. Sasa wewe unapambana. Ikifika siku ya Kiyama, wewe una amali zote ili uingie peponi, uwe na amali zote ambazo ndizo, lakini huwezi kuingia peponi kwa amali zako ikiwa una madai ya wengine. Miongoni mwa madai ni kwamba mtoto wako hukumsimamia katika kheri, akaangukia pabaya, anakuchukua mnaanguka nyote pabaya, hilo na amali zako zote njema. Kwa hiyo maana hata kama hukuliona hili waziwazi, ina maana ujue kwamba kwa amali yoyote nitakayofanya lazima nisimamie mtoto, niepukane na jukumu la kudaiwa siku ya Kiyama, ili sote tuweze kuingia katika eneo jema. Ndugu zangu ambao tumekutana katika kikao hichi, kila mtu achangie kwa namna atakavyoweza, kwa nguvu yako, kwa mali yako, kwa juhudi yako, kwa namna utakayoweza, lakini Qur'ani isomwe, watoto wetu wasome, waihifadhi Qur'ani. Mtoto inatosha kuhifadhi Qur'ani kumwingisha katika wema. Unajua, unaposoma herufi moja unapata wema mara 10. Huyo waijua maana, huijui maana. Ina maana huyu mtoto kahifadhi Qur'ani, ina maana atakuwa na wema huo. Sasa ajua maana au hajui maana, ataupata. Lakini ikifika siku ya Kiyama, akifika anaenda, haambiwi tafsiri kutoka hapo mpaka hapa, anaambiwa ulikuwa usoma Qur'an katika dunia, ende soma leo. Wapewa fursa na hakuna kwamba tunachelewa wakati huko tuko nje ya muda, waambiwa soma. Na daraja yako ya pepo ni kwenye aya ya mwisho utakayosimama. Maana yake ni kwamba muda atapewa wa kusoma Qur'ani yote matini, anazisoma, akifika kwamba mimi nimefika juzuu ya 20, daraja yake anakuwa imefikia kwa waliofika juzuu 20 mfano wake. Kafika 30, yuko kwenye daraja ya juu. Sasa imetokea kwamba mzee yuko peponi, uko chini chini, uko karibu na moto, lakini mtoto wake kasoma kafika kwenye daraja ya juu ya pepo. Sasa kinachotokea hapa ni kwamba mtoto atamvuta mzee wake mpaka kwenye daraja aliyo mtoto. Katika eneo hilo mtoto anamsaidia mzee. Kwa maana kama umemsimamia mtoto wako vizuri utapata neema hiyo. Sambamba na hilo, mzee umemsimamia mtoto, utakwenda kupambwa, utajishangaa, unajiuliza kwa nini nimefanywa hivi? Unasema kwa sababu mtoto wako kahifadhi Qur'ani. Ila atakwenda kupambwa hivi si yule mtoto ambaye hata hajui mwanawe yuko sura gani, na yule ambaye anaenda kupambana na mwalimu apewe mtoto wake ili ampeleke akatembee na kambi, hapambwi. Ni yule ambaye kapigania ili mtoto wake aweze kuhifadhi Qur'an. Baada ya kusema hayo, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe, atuwezeshe, pia awalinde watoto,